Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, mahala tulipofika tulikuwa tunazungumza masharti yanayofungamana na ibada ya haji, na sharti hili ambalo tutakalolifungua ni sharti ya al-istitaa. Tukumbushane, al-istitaa ni kuwa mtu awe ana uwezo katika ule muda ambao unaojulikana ni muda wa ashhuru maalumat, ambao ni Shawali na Dhulqaada na masiku 10 ya Dhilhijja. Huo uwezo katika huo muda ukipatikana, basi atapasika kufanya ibada ya haji pale pale. Ama yule aliyokuwa na uwezo kabla ya hapo ama baada ya masiku haya tulizungumza, la ibrata fi. Na katika hii istitaa ina masharti manane tumesema. Sharti ya kwanza, sharti ya istitaa ya uwezo tumesema ni amnu tariq, ni amnu tariq, ni barabara iwe na amani. Yani mimi sitoweza kupata amani mpaka pengine ni ajiri askari mfano wa kufuatana na mimi, na uwezo huo ninao, nitamwajiri. Yani hii siwezi kutembea kwa miguu mpaka nitumie gari, na gari yenyewe iwe ni sampuli fulani, na nina uwezo, lazima nitoe. Na kama sitoweza hivyo, basi sitoweza kuingia katika fungu la wale walolazimishwa kufanya ibada ya haji. Sharti ya pili katika istitaa, masharti ya kuweza ni wujudu zawad, ni kuwa na zawadi au pengine tuseme pocket money au pesa ambazo au yani chochote ambacho kwamba unachokihitajia katika safari yako unacho. Ukihitajia maji ya kunwa utaweza kununua, ukihitajia chakula utaweza kununua, ukitaka mahala pa kulala utapata mahala pa kulala. Uwezo huo upo, na utakuja kuona hata agents ambao wanatuandalia safari zetu hizi hutuambia hii tikiti itasimamia ala sabil mithal visa, itasimamia tikiti yako, una maana una sehemu wewe ya kupanda katika ndege yako, itasimamia muwasalat zile gari zinazotumika katikati mwa safari ya Hajj. Utapewa mahali pa kulala, ima ni hoteli utakapohitajia, itakupa sehemu pa kulala katika Mina au Muzdalifa, muona mahitaji yao yote na penginepo, na chakula katika safari yote ile chakula kipo. Kwa hivyo unachokitoa kila kitu kiko na security, wanachukua dhamana hiyo kwa njia tutakazozitumia sisi na barabara na namna tutakazozitumia kutakuwa kuna amani. Hili ndio tunalolitambua na tunalolieleza. Ama mtu kuwa na pesa za kwenda kuleta zawadi au pesa za kununua hiki na kile, la, si katika dharura. Au umekuwa nayo utanunua, lakini sio katika masharti. Zad au zawadi inayozungumziwa katika fiqhi ni yale ambayo nitaweza mimi kuyahitajia wakati nitakapokuwa katika safari. Sharti nyingine ya tatu, wujudu ma yahtajuhu fi almawadi'i almu'tada fi tariqi min ma'in wa ta'amin wa alaf wa ghairi dhalika majanan au bithamanin mithl. Pia kupatikana yote unaohitajia, tumetaja na hili inaongeza nguvu zaidi. Katika safari mimi naosafiri, zamani walikuwa wakisafiri wanapita katika barabara kuna visima. Kwa hivyo mimi pale katika kisima ni aidha nitaweza kuteka maji ninywe, na kama sitoweza kuteka maji ya kunwa nitaweza kulipana fedha fulani niweze kupewa maji ya kunwa. Yani yote ninayohitajia yanapatikana katika barabara, au kama nitanunua ninunue kwa thamani ya inawezekana. Ikiwa ni thamani very expensive kupita kiasi chake hauruhusiwi. Na utakuja kuona hata kwa yule ambaye kwamba ni amekosa maji ya kutawadha wakati wa sala na ikawa kuna maji yanauzwa lakini kwa thamani ya juu zaidi, anaambiwa tayamam, khudhi al-amr, wewe tayamam. Kwa hiyo madamu na mimi nitashindwa kununua chakula na maji kulingana na thamani pengine ziko juu kupita kiwango cha kawaida, itakuwa mimi lazima kwangu kuingia katika ibada ya haji. Sharti la nne ni wujudu zaujin au mahrimin au nisa thiqat walau ithnataini lilmar'a. Mwanamke anapotaka kutoka katika safari ya haj au umra ni lazima awe na mume wake awe na mahrim wake. Mahrim ni wale ambao kwamba hawawezi kuwaoa. Unaona, mtoto wake wa kiume ambaye kwamba amefikisha umri wa kubalighi ala sabil mithal, na Jomba yake, ami yake, wote ambao kama ni maharimu wake, au ni safiqat, au pengine wanatoka katika msafara na wana grupu la wanawake waaminifu. Okay, walau thnatain, hata kama watakuwa ni wawili, hata kama si wengi. Safari hii kuna wanawake ambao kwamba wanajulikana, wana heshima yao, wana cheo chao, wana ucha Mungu wao, hawaingii, hawakuwa ni mafasiki, ni waaminifu. Basi unaweza kuingia katika walau ajuzan, hata kama ni watu wazima, au hata kama ni mtu mzima wa kike ambaye kwamba anataka kuingia katika ibada ya haji. Walau bi ujrati almithl, hata kama nitamwajiri. Wewe bwana, mimi nataka kwenda naye, nimekosa for example, mwanamke amekosa mtu wa kwenda naye katika ibada ya haji, lakini amepata mwanamke na mwanamke yule anataka kulipwa chochote, kwa hivyo nitamlipia ili aweze kusuhubiana na mimi katika safari. Wala yajibu alaiha illa bidhalik wala biujrati almithl illa walau biujrati mithl in qadarat alaiha, ikiwa ataweza kumlipa. Wala yajibu alaiha illa bidhalik. Ama hal yajuzu khurujuha fayajuzu laha an takhruja li fardhi alislam. Ikiwa ni mambo ya kutoka tu kwenda katika ibada ya haji, itampasa yule mwanamke kwa sababu ni faradhi ya Uislamu, kama faradhi nyinginezo zozote ambazo zinafanyika, na hili ni mahsusi kwa mtoto wa kike au mwanamke katika Uislamu. Sharti ya istitaa ya tano, wujudu qaidin lil'ama. Ikiwa ni mwenye kusafiri ni kipofu, ama kwa mfano atahitajia pengine kushikwa mkono, basi ataangaliliwa mtu atakayemshika mkono, hata kama atalipwa pesa zake za kumwangalia mtu yule ambaye ni muhitaji, kwa sababu anahitajia guidance. Sharti ya sita, an yastatia rukuba wa tawaf, aweze, ana uwezo wa kupanda vipando na anaweza kufanya tawaf. Na sasa hivi alhamdulillah ni kupanda ndege ama gari na mengineo, na wengine wanaeleza kwa hours. Je, mfano ndege kutoka mfano Kenya mpaka Saudia ni masaa 4.5 mpaka masaa 5. Je, mtu ni mzima anaweza kuketi katika kiti masaa hayo? Ana uwezo huo, ataruhusiwa, atakwenda. Je, anaweza kufanya tawaf? Ataruhusiwa, atakwenda. Ikiwa hawezi kupanda kipando wala hawezi kufanya tawaf, kuzunguka itamletea matatizo. Fa in ayasa min alistitaa lidhalika fahuwa ma'dhubun, ataingia katika kundi la wale ambao wana shida, wana matatizo, ni wagonjwa ala sabil mithal, ama wana tatizo fulani ambalo limewatokea katika sheria. Yajibu ayastaniba man yahujja anhu, huyu itampasa amweke mtu naibu yake atakayehiji kwa niaba yake, biujratin au bithamanin yati'uhu, atamlipa yule mtu au atatoa kwa thamani ambayo kwamba anoiweza. Na sharti ya sita, ya saba, an yajida rufqata yakhruj ma'ahum fi alwaqti almu'tad hadha in lam ya'man, awe na company ya wale watakaofuatana nao, na hii ni sharti tu ikiwa mahala wanapotoka wanapoelekea hakuna amani, mpaka wawe ni jopo na grupu fulani. Ikiwa ni mambo pako sawa, si sharti ya saba tutaiondosha. Sharti ya nane, anaweza kuthubutu ala rahila, ala nahwi rahila biduni mashaqqati shadida, kuwa anaweza kuketi katika kipando chake bila matatizo ya aina yoyote, na hii ndio inaitwa istitaa almubashara. Tutakuja kueleza katika kipindi kinachofuatia alistitaa anaiba au alistitaa niaba, uwezo wa kuwa na naibu wako, tutakuja kueleza katika kipindi hichi kinachofuatia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.